Chapter 10, Luke chapter 10, Luke chapter 10, verse 30 to 37. Luke 10, 30 to 37. And I'm just talking about others. When we talk about others, tumesema we talk about others and we know others exist. Praise the name of the Lord. And that is why today I have a message. And our children last Sunday but one, they demonstrated about the Good Samaritan. He cares about others. Luke 10, 30 to 37. The Bible says, and Jesus answering said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him and departed, leaving him half dead. And by the chance there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed by on the other side. And likewise a Levite, when he was at the place, came and looked on him and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as his journeyed, came where he was. And when he saw him, he was a compassion on him, and went to him and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. And on the morrow, when he departed, he took out two pence and gave them to the host, and said unto him, Take care of him, and whosoever thou spendest more, when I come again, I will repay thee. Which now of these three thinkest thou was neighbor unto him that fell among the thieves? And he said, He that showeth mercy on him. Then said Jesus unto him, Go and do thou likewise. Mighty and everlasting Father, in Jesus' name, we thank you, Father, this morning. We honor your name for your word, O God. As Jehovah God, you are speaking to us this morning about others. How I pray, Jehovah God, that we may understand that others exist, that others are important to our lives. We thank you and we adore your name. As you minister to us, dear Lord, be glorified, be exalted. In Jesus' name we pray and give thanks. Say amen. So as we talked about others in the morning, we said we have to think about others. In the book of Philippians 2:4, we say that others are very, very important. That you leave everything and do others good. And here we see a good, my topic this morning is about a good Samaritan cares about others. A good Samaritan cares about others. To care about others is just to notice that your brother who are in need, you just notice there is somebody in your life, there is somebody that God is bringing in your life, and that somebody are in need. Praise the name of the Lord. And we said in the morning, we should not assume that others are not in need. We said others are in very complicated issues. So we need to see that every time it is important to see the needs that your brothers have, to see the needs that your neighbors have, to see the needs of your sisters, to see the needs of others. We should not assume. And sometimes we see so many people. There are many people who pass by and pretend that they cannot see. God has given us the eyes to see. God has given us the eyes to see, the ears to hear. So we should not pretend and pass by that we cannot see. We should not pretend that we don't feel. We say some are complicated. And if God has given you two eyes, if God has given you two legs, if God has given you good health, and sometimes we assume that others are blind, that others are crippled, that others are lame, and we pretend we don't see them. We say we have to see the needs of others. We need to feel Verse 37. We see the priest and the Levite saw the difficulties of that man. They saw this man is dying. And we said in the morning, our responsibility, when we think about others, we have to think and see the problem in somebody. So this Levite and the priest, they saw the difficulties of this person, or this man, who had fallen to the hand of the thieves. They came and just passed by. They never thought about others. They never thought what others are passing through. When they saw his needs, they just passed by. And that is why sometimes we normally do. When we see the needs of others, we just come and pass by. Tusipite. Bwana asifiwe sana. Wakati unaona mtu mwenzako, rafiki mwenzako ako na shida, usimpite. Don't go the other side of the road that they did nothing. While the Levites and the priests hawakufanya kitu. Bwana asifiwe sana. We want to see this Good Samaritan and how God is telling us to be like this Good Samaritan. And we see the Good Samaritan, number one, he interrupted his journey because of others. Safari yake ikakuwa interrupted kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya mwingine. Akasema hii safari ambaye ninaenda nimejitayarisha, na kuna mahali ambapo ninaenda Kariuki, si ni kweli? Kuna mahali ambapo the Samaritan alikuwa naye anaenda, na safari yake ikawa interrupted na mambo ya mtu mwingine. Na tunaona ya kwamba watu wengi, most people are not prepared. Na unakuta wengine mtu hawezi acha shughuli zake wakati kuna hitaji mahali. Hawezi acha yale mambo ambayo ulikuwa umepanga kwa sababu ya mtu mwingine. Na tunaona huyu the Samaritan, tunaona yeye mwenyewe hakuwa na excuses, kwa sababu angekuwa na excuse, ni kweli, si angekuwa na shughuli na angekuwa na excuse. But what God is speaking to us today is to think about others. He had a mind for that huyo mtu alikuwa na mawazo yake. Namba tu tunaambia ya kwamba the Good Samaritan poured the oil and wine into him. Akachukua mafuta, akachukua wine kwa sababu ya yule mtu ambaye hakuwa anamjua. To someone he did not know. Hakuwa anamuelewa, lakini kwa sababu ndani yake Mungu alikuwa ameweka mawazo ya kuwaza mtu mwingine, akachukua oil na akachukua wine kwa sababu ya ule mtu mwenye hakuwa anamjua. Na kila wakati tunapoona oil, we see what? We see the anointing. Bwana asifiwe sana. He stopped in his truck, akasimama na akaona Roho Mtakatifu, akachukua mafuta. Oil represent the Holy Spirit. Oil represent the blood of Jesus. Akachukua the oil. Alikuwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Alikuwa na wine which represent the blood of Jesus. Na tunaona the greatest, tunaongea mambo ya uinjilisti, the thinking about others, others who need to know Christ, others who need that shepherd, others who need Christ in their life, others who need that message, that word that you have. That is what he did. Na tunaona the greatest issue or shida, ama shida ambayo iko katika ulimwengu mzima, watu wanahitaji Yesu. They need Jesus and his only precious blood. They need Jesus, the blood of Jesus that can save souls, the lost souls, zile roho ambazo zimepotea ni ile tu damu ya Yesu. Na huyu Msamaria mwema akaona hakuna kitu kingine naweza fanya huyu mtu isipokuwa ni kumsaidia. Wengine walipita kwa sababu hawakumuwaza, yeye alimuwaza kwa sababu anajua watu wana exist. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima Bwana atusaidie. Tuone kuna mioyo ambayo imepotea. There are those souls that are lost. Na kanisa wakati kama huu, we need the power of the Holy Ghost. The greatest need for the church today is the power of the Holy Spirit. The Holy Spirit is the breath of God in our lives. Na tunahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama vile yule the Samaritan alijua siri ni mafuta na siri ni wine. When we understand that in the church, we are going to understand everything that tuko tunahitaji the mighty presence of God into our lives. We need the Spirit of God in our midst. Hatuwezi bila nguvu za Roho Mtakatifu. God's power lazima iachiliwe through the power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unaona hii historia ya the Samaritan man, what he had for others, that is what we need to have for others. Praise the name of the Lord. Na tunaona ya kwamba maisha yetu ama maisha ya watu wengine, when we talk about care about others, the Good Samaritan, how we are going to care for others, we see that God's power that can only will change our lives and can be able to change the lives of others. Inaweza ikatubadilisha. Nguvu za Bwana kupitia Roho Mtakatifu, the oil, the power of the Holy Spirit, the power of God can only bring change to us, to our lives and also to the lives of others. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuwawaze. Lazima tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Hawezi saidia wengine, hawezi ona issues za wengine kama huna nguvu za Roho Mtakatifu. The Samaritan man had power, had the anointing, had change. Kwa sababu alikuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza fanya anointing when you don't have the power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. We cannot bring change to the lives of people. Hatuwezi ona issues za wengine. Hatuwezi kuwa na mzigo ya mwingine kama huna nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu, they reveal the secrets that will change our lives. Bwana asifiwe sana. Hello. Number 3, the Good Samaritan did not excuse or give excuses when he had to care for others. He never gave excuses. He never gave excuses. Na unakuta tusikuwe tunasikiliza. We should listen to the excuses that people give for not caring for others. Others give excuses every time, every other time. Hakuangalia yule mtu akamwona worthless person. Hakuona yule mtu amelala kwa barabara akaona huyu mtu si wa maana. Hapana. He cared for him. Na akasimama. And he tried to help those who are hurting. Lazima tusimame kama kanisa. Let us help those who are hurting. We should stop. We should not give excuses. There are so many people who are hurting every day. Your neighbors are hurting. In this world we are in, people are hurting. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hatutakikani kujipatia excuses that I'm busy. Schedule yangu niko busy. We should just tell God to help us. He is watching over our lives. What are we doing kwa watu wa ulimwengu huu? Watu wamepotea. Tunafanya nini kama kanisa? Kwa hivyo hakuangalia yule mtu alikuwa worthless, yule mtu alikuwa maskini. Hakuangalia yule mtu alikuwa amekufa. Hapana, aliangalia hata kama alikuwa amepigwa na wakora karibu kufa, aliangalia kile kiko ndani yake, thinking about others.
Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Nataka uangalie jirani yako. Nataka uangalie mwenye unafanya kazi na yeye. Angalia maisha yake. Angalia Kenya anapitia. Wengine wanapitia mambo magumu sana. Hana kimbilio, hana pa kukimbilia, na wewe uko mahali pale. Tumesema neno moja tu linaweza badilisha mtu. Kule kujitoa kwako dakika yako moja, dakika yako mbili, kushare about Christ, it can change the life of a person. Bwana asifiwe sana. Number 4, tunaona ya kwamba the Good Samaritan risked his life for others. Risk, akarisk maisha yake kwa sababu ya mwingine. He risked his life for others. Yaani angekaa afikirie, hata mimi mwenye nasaidia ama nasaidiana, naweza kuta hata mimi naweza kuta na wale wakora. Hapo na ile mawazo, kwa sababu ndani yake alikuwa na mawazo ya kufikiria kuhusu wengine. Hakuwa na mawazo ya kuona ya kwamba hata mimi naweza patwa na nipigwe na wakora. Hapana, he risked his life because of others. There are sometimes we are going to risk our lives, to risk what we have in our pockets, releasing to others, changing the lives of others. We have to risk. Hallelujah. Praise the name of Jesus. That is why even Jesus risked. He went on the cross. He was bruised. He was beaten. He risked his life and gave his life for us. After that, today we are born again because of one person who thought about us, and he died on the cross because of our sins. Bwana asifiwe sana. We have to risk our lives because of others. The Good Samaritan akarisk pesa zake, akarisk maisha yake, akarisk masaa yake, akasema sasa nitasaidia huyu ambaye amepigwa na wakora. Ndio wengine amekuja amepita, hawakuona need of this person, but me, I'm going to risk my own life because of others. Na can risk to save a soul. We can risk to save a soul. Bwana asifiwe sana. He risked to save a soul. And also us, you yourself, when you don't think about yourself alone, I. You can risk your life to save one man, to save your neighbor. You can risk one man, your life, to save that woman, to save that man, to save that child. Me, I cannot fellowship with him. I cannot talk to him. Ati siwezi nikaongelesha hata jirani yangu. Siwezi hata nikaongelesha ule ananioneaga. Unaweza kubadilisha maisha yake kwa sababu gani? Umekuwa na mawazo ya kumwaza. Bwana asifiwe sana. Risk your life to save that one soul. Number 5, about caring for one another, the Good Samaritan paid the price to care for others. He paid the price. The Bible tells us that he spent his precious money on others. Akatoa mali yake kwa mfuko, akalipia ule ambaye alikuwa amechapwa na wezi. Akamlipia gharama, akampeleka hospitali. Akasema baadaye, chochote ambacho mtatumia ninapopita mahali hapa mniambie nitalipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Akajitoa, akalipa gharama. Lazima tujitoe, tulipe gharama, tulipe gharama. Yesu alijitoa, akalipa gharama maisha yake, akafa msalabani, akajitoa. He paid the price which no one else could have paid for us. He paid the price because of what he thought about us. The Father in heaven thought about us, and Jesus accepted to pay the price and to pay the price for you and for Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye alilipa gharama. Yesu Kristo akalipa gharama. Huyu Msamaria mwema alilipa gharama. Akalipa gharama, hakujali bajeti yangu iko namna gani, hakujali watoto wangu watakula nini, hakujali mke wangu atavaa nini, watoto watakula nini, lakini alilipa gharama. Kwa sababu gani? Ya kuwaza mwingine. Hallelujah. When you pay the price, you pay the price because you are thinking about somebody else. Unawaza mwingine, sio wewe peke yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tulisoma hivyo Philippians 2:4. Nataka turudie tu hiyo verse tena. Philippians 2:4 tulisoma, inasema ya kwamba look not every man on his own things. Usiangalie tu mambo yako mwenyewe, but every man also on the things of others. Uwawaze watu wengine. Wacha hiyo iwe memory verse yako the whole of this week. That look not every man on his own things, but every man also the things of others. Kwa hivyo he paid the price because of others. Akaspend pesa zake kwa sababu ya wengine. Kwa hivyo lazima it will cost you something to remember others. When you remember others, it is going to cost you something, because it's going to cost you your time. You just take 5 minutes, or you take 30 minutes, or 10 minutes, or 1 minute, just sharing the love of Christ to somebody else, or just seeing the issues of others. And na wewe mwenyewe unachukua dakika yako ambayo ulikuwa umeipanga, ambayo ulikuwa unaenda mahali, unasimama, unaongelesha mwenzako, unaongelesha jirani yako, unamwambia Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, alikukufia msalabani, unalipa deni, unamwonyesha unalipa gharama. Kwa hiyo umechukua dakika yako moja, mbili, kunena mambo ya wokovu kwa huyo rafiki yako. Bwana asifiwe sana. We have to pay the price to care for others. Number 6, the Good Samaritan did not pretend that he could not see the problem. He did not pretend. Wengine tuna pretend. You know your neighbor is passing through difficulties, having issues, but sometimes we pretend we don't see the problems. Shida ziko na Mungu anakuonyesha na anataka uone. Tusipretend. Kama the Good Samaritan alipretend, hakuona ule mtu amepigwa, amewachwa kando ya barabara, angekuja na yeye apite. Tunaona priest alikuja akapita, akasema niko na shughuli nyingi sana, watu wananigojea kanisani, na labda tu walikuwa wanangojea kwenda kuanointiwa na kubarikiwa, lakini huyu ambaye alikuwa amechapwa na wakora akakuja akapita, akawa na mashughuli. The rabbi is the same, akaja akapita. But the Good Samaritan had to pretend that he could not see the problem. When God opened up your eyes of understanding, you see the problems of others, you see the issues of others, and you'll be able to stand na kuweza kuwasaidia. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. May God open up our eyes of understanding that we may see the issues of others, that we may see what the others are passing through. You may just see maybe it is your neighbor. He is sick, and can you just take 5 minutes na uingie katika jirani yako, umpatie neno tu la kumpatia encouragement, umwambie yote inawezekana, umu-encourage, umuombee, muombe pamoja, umwekelee mikono, umuanoint. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We should not pretend that we could not see. We don't see the problems that is surrounding us. Kuna mwingine amefika mwisho wake, na wakati amefika mwisho wake, ukienda kunena huyo mtu, maybe katika mfuko wake ameweka kamba, anaenda kujiua.
Hauoni shida. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kuna shida, watu wamejawa na shida, naye Mungu amekusaidia, umeokoka, uko na tumaini. Kuna wengine saa hii wanahitaji tu neno moja lako la kuwatia nguvu, neno moja tu la kuwatia nguvu, neno moja tu la kuwa encourage. Bwana asifiwe sana. Na maisha huyo mtu inabadilika. Kwa sababu gani? Kuna neno la hope ambao ulimnenea, kuna neno la uzima ambao ulimnenea, na ule mtu anabadilika, maisha yake inabadilika. Kwa sababu gani? Haukuassume ama hukupretend. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Wacha ulimwengu wajue sisi tuko na suluhisho ndani ya Kristo. Wakiwa na shida pale nyumbani, majirani wanakimbia kwako. Wakiwa wagonjwa wanakupigia simu, njooni niombee kwa simu. Wacha uwe na suluhisho, kwa sababu Mungu amekusaidia na amekupa suluhisho ndani yako, na Yesu ako ndani yako. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Tuwe na suluhisho. Wengi wanatafuta suluhisho na ni wewe uko na suluhisho. Wacha tujitoe. Wacha tusiangalie tu, tuangalie maisha ya wengine. Tusikuwe kama Lucifer ambaye siku hizi ni shetani. Alikuwa tunaona tu yeye tu mwenyewe. I. When you have the spirit of I, this is a spirit of pride. Think about others. We, not I. Hello? Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ilimfanya awe na kiburi mpaka Mungu akamfukuza mbinguni. Kwa sababu alijiona kiburi, alikuwa tu anajiona yeye mwenyewe. Wacha tuwaze kuhusu watu wengine, sio mimi peke yake. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunaona vile Mungu ambavyo anatuona na ambavyo Mungu anataka tuone maisha yetu, tuone macho yetu ya kiroho ifunguke, masikio yetu ifunguke. Roho Mtakatifu anapokunong'onezea, fanya hivi, unaamuka na kufanya. Tembelea yule ambaye amefinyika, unaamuka na kumtembelea. Tembelea yule mgonjwa, unaamuka na kumtembelea. Tembelea yule ako na shida, unaona na unatembea. Naye Mungu anatukuzwa kwa sababu umechukua neno moja tu la kutia moja nguvu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of Jesus. Thinking about others or taking care about others. And when we take care about others or thinking about others, Mungu atatusaidia kuwa na ile compassionate in our lives, na tukasema ya kwamba we need the grace of God. We need the grace of God. And when you do that, your life will never be the same again. Hata mwenyewe utakuwa unafurahi. Mimi nikipata mtu akuwa na shida, nasikia na moyo wangu nasikia hapana. When I see somebody has a problem, au mtu amepigia tu simu, na mimi tu level, nasikia inapitia hii na hii, nasikia tu ni kama mimi. Lazima tuvae ile kiatu. Unachukua mzigo wa mwingine, una take time ya kumuombea. Kama kanisa tuombeane mmoja na mwingine. Mtu anaweza kuwa haneni shida zake na anapitia, lakini kuna wengine wetu tu wanapitia hali ngumu. Wacha tuchukue jukumu la kuombeana mmoja na mwingine, kuona shida mmoja na mwingine, kuencourageana mmoja na mwingine kila wakati, naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Nataka tufunge macho yetu asubuhi ya leo. Waambie tu Bwana alijua why anataka uwaze kuhusu watu wengine. Wengine hawajui huyu Kristo. Wengine hawana hata mchungaji wa kuwalinda, wa kuwalisha. Wengine wanataka tu kusikia lile neno moja. Wengine wako na issues mbalimbali. Hebu tu Mungu atusaidie siku ya leo, tuwaze kuhusu watu wengine na maisha yetu, tutakuwa tunafurahisha Mungu. Kwa hivyo siku ya leo Bwana alinipatia huo ujumbe wa kuwaza kuhusu wengine, sio wewe peke yako. Na ujue wengine wako na Mungu amewafanya wako kana wakukaribie na wakuzingire, kwa sababu uko na suluhisho ndani yao, na tuzidi kuombea Na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Wacheni tuombe pamoja.